Ukianzisha biashara ya spare parts za magari, kuna uwezekano mkubwa wa kukumbana na ushindani wa biashara. Jinsi ya kupambana na ushindani wa biashara ya spare za magari ni mwendelezo wa elimu ya ujasiriamali inayotolewa na Tan Business Channel. Mjasiriamali unapoanzisha biashara mpya, jambo la muhimu ni inabidi utafakari ni jinsi gani unaweza kupambana na washindani wa biashara unayotaka kufanya. Kuna aina mbili za washindani ambao unaweza kukumbana nao. Kuna washindani wa jumla wa soko unalofanya biashara ambao wako wengi. Lakini pia kuna washindani wachache ambao wako karibu na wewe na wanaweza kutishia biashara yako. Jambo la msingi ni kujitahidi kufahamu uwezo na udhaifu wa kila mshindani. Hii itakusaidia kupanga mikakati sahihi ya kukabiliana na ushindani. Kwenye video hii nitaeleza jinsi ya kupanga mikakati ya kupambana na ushindani wa biashara ya spare za magari. Na kuomba usubscribe huduma zetu ili usipitwe na video za Tan Business Channel zinazotoka au zinazotolewa kila siku. Ushindani wa biashara ya spare za magari. Unapoanzisha biashara ya spare za magari, wauzaji wa spare wa magari ambao wako jirani zako ndio washindani wako wa karibu wa biashara. Ili uweze kufanikiwa, inabidi uwe na mikakati ya kupambana na wauzaji wa spare za magari ambao ni jirani zako. Kuhusu ubora wa spare za magari unazouza kwa wateja, angalia jinsi spare za magari unazouza zilivyo bora zaidi ya zile za majirani zako. Angalia kwa nini wateja wanapenda sana spare zako za magari. Biashara ya spare za magari inayofanikiwa inafanikiwa kwa kuwa na uwezo wa kuwavutia wateja kutokana na ubora wa spare za magari na ubora wa huduma kwa wateja. Kuhusu udhaifu wako kama mjasiriamali. Kila biashara ina mapungufu, hasa wakati ikiwa bado mpya. Jambo la muhimu hapa sio kuficha udhaifu wako, bali unatakiwa kueleza kwa kina madhaifu yako. Hii itakusaidia kutengeneza mipango madhubuti ya kujilinda kutoka kwa wauza spare za magari ambao ni jirani zako. Kuhusu fursa ambazo zipo kwenye biashara ya spare parts za magari, tumia fursa ambazo zipo kupambana dhidi ya majirani zako. Fursa zipo kwenye maeneo matatu. Kwanza, eneo ambapo wauza spare za magari jirani zako ni dhaifu. Pili, upanuzi wa biashara ya spare za magari kwa madhumuni ya kuridhisha mahitaji ya wateja. Na tatu, ni biashara ambayo haipo kwenye eneo unalofanya la biashara ya spare za magari. Vitisho ambavyo vipo kwenye soko. Unapoanzisha biashara mpya ya spare za magari, ni vizuri ufahamu kuwa utakumbana na ushindani ambao unaweza kutishia biashara yako. Jambo la muhimu ni wewe kuwa jasiri kwa kutambua vitisho vinavyokukabili na kupanga mikakati ya kukabiliana na vitisho. Unachotakiwa kufanya ni kupanga mikakati ya kukabiliana na mambo hayo manne niliyokushaeleza. Baada ya kupanga hiyo mikakati, itekeleze kwa makini sana bila wauza spare wa magari ambao ni jirani zako kufahamu kuwa mko kwenye ushindani wa biashara. Naona tumefika mwisho wa mada yetu ya kupambana na ushindani wa biashara za spare za magari. Naomba usubscribe huduma zetu ili usipitwe na video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Asante na karibu tena.